Hadithi inasema mwanamke alikuwa ni mzuri, mzuri wa sura. Fadl ibn Abbas was a young guy, a youth. Fakana yanzuru ilaiha, akawa anamtazama yule mwanamke. Fafaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hakadha, yani akamgeusha Fadl ibn Abbas uso wake, bwana, it's too much. Kisha akamjibu yule mwanamke kwamba muhijie mzazi wako kwa sababu ni deni. Hadithi hii kuna faida inayofuata. Kwanza kwamba yafaa mtu kumhijia mtu wake ikiwa hakuweza kuhiji na alikuwa na uwezo. Pili, istanbata alulama fi hadhi alhadith bi anna wajhi almar'ati laysat bi'awra, kwamba uso wa mwanamke si uchi. Msikize vizuri sana. Na miongoni mwa wanazuoni waliokwenda na hoja hii ni al-Allama Nasiruddin al-Albani, kwamba uso wa mwanamke si uchi, na katika kitabu chake ameeleza kiupana sana. Kwa nini? Kwa sababu lau kama ulikuwa uso wa mwanamke ni uchi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hangemgeuza Fadhl ibn Abbas kisha akamwacha mwanamke ambaye kwamba alhadith wasafatha bi annaha kanat jamila. Hadithi yenyewe inasema she was a pretty lady, pretty beautiful. Akamwambia Fadhl ibn Abbas geuza uso wako, kisha akamjibu. Hasa Albani anasema hapa, lau ingekuwa uso ni uchi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angalimwambia pale pale yule mwanamke, na wewe nenda kavae niqabu ufunge uso wako. Hii dalili ya kwanza au faida ya pili katika hadithi hii. Kujengea hoja hiyo vile vile Albani akaja akazungumzia pia vile vile kwamba yauman dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kwa Asma, akamkuta amevaa nguo transparent, shafafa, transparent shafafa, yani inaonyesha mwili wake. Akamwambia, ya Asma, idha balaghat almar'atu alhulm, mwanamke akifikiwa na miaka yake ya kubalighi, fala yajuzu laha, haifai kwake yeye kuonekana, illa alwajha walkaffaini, ila uso na viganja viwili vya mikono. Fahadha dalilu thani bi anna alwajha laysat bi'awra, laysa bi'awra. Akamwambia haifai isipokuwa uso na viganja viwili vya mikono. Hadithi ya tatu kwa kuthibitisha kwamba na katika Uislamu unapokuja kusema kitu hichi ni sunna, sisi tutakwambia tupe dalili. Ukituambia kitu hichi ni wajibu, tupe dalili. Haifai tu kusukuma kama masanduku ya soda kwamba lishindilie lishindilie, la, bil adilla. Huu ndio Uislamu na ndio msimamo wa ahl sunna wal jamaa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ya pili. Hadithi nyingine ambayo aliitoa kutegemea au kutilia nguvu rai hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume akitaka kwenda kuoa anapaswa amuone yule mwanamke na mwanamke amuone mwanamume. Unamuona kitu gani? Alwajhu walkaffaini, uso na viganja viwili vya mikono. Lau ungekuwa uso ni uchi, hungeambiwa nenda kamwangalie binti ya watu umuone uchi wake. Na katika vile vile sehemu ambazo kwamba hazifai kuonekana wakati wa mtu akiswali ni uso, ni uchi. Kama ingekuwa uso ni uchi, basi ingekuwa mtu akiswali avaa niqabu, haisihi swala ya mwanamke mwenye kuvaa niqabu au gloves vile vile haisihi. Kwa hivyo hii ni dalili wazi kuonyesha kwamba uso si uchi. Lakini ukisema saddan lidharia, au vile wanavyoita wenyewe harm reduction, kuondoa yale madhara au kuondoa fitna, basi tuambie hivyo kwamba unaondoa fitna, lakini usituambie ni wajibu, ni sunna. Tutataka dalili thabiti ambayo kwamba inathibitisha.